Kuna mechi zinazochezwa, kuna fainali zinazokumbukwa, lakini kuna usiku mmoja Mei 2005 ambao uligeuka kuwa hadithi ya Kiswahili yenye ladha ya kifalme, sinema ya kihistoria iliyochezwa kwa dakika 120 lakini iliyoacha alama ya milele kwenye moyo wa kila mpenzi wa soka. Usiku huo haukuwa wa kawaida, ulikuwa wa ndoto, wa mshangao, wa imani na miujiza. The Miracle of Istanbul. Jiji la Istanbul, mlango kati ya Asia na Ulaya, lilijaa shamra shamra. Maelfu kwa maelfu ya mashabiki kutoka pande zote za dunia walikuwa wamekusanyika Ataturk Olympic Stadium. Siku hiyo mbingu na ardhi zilikuja kushuhudia si mechi bali maajabu. AC Milan dhidi ya Liverpool, vita ya matajiri wa Italia dhidi ya mashujaa wa Anfield. Upande mmoja AC Milan, timu iliyosheheni vipaji kama Andrea Pirlo, Kaka, Clarence Seedorf, Crespo, Nesta, Maldini na mashine ya magoli Andriy Shevchenko. Ilikuwa ni orodha ya mastaa, orchestra kamili ya soka. Hawa walikuwa kama simba waliokula mboga kwa wiki nzima na sasa wameshikwa na njaa. On the other side, Liverpool, a team full of spirit, courage and fight. Waliingia fainali hii kama underdogs, lakini na moyo kama wa simba, wakiwa na Steven Gerrard, Xabi Alonso, Jamie Carragher na Jerzy Dudek kwenye mlango wa mwisho. Mpira ulipoanza ilikuwa kama sinema ya vita. Sekunde ya 50 tu, mpira wa adhabu unapigwa, Maldini akiwa kama mjomba wa hekima anakutana nao na kupachika bao la kwanza. 1-0 tu Milani.
Forward from the back. Free kick which Andrea Pirlo will take, and it's volleyed, and it's in! A goal in 50 seconds for Milan. Oh, would you believe it?
Dunia inasisimka. Liverpool wanaanza kutikiswa mapema mno. Dakika zinakwenda, lakini Kaka anaamua kufungua orodha ya soka lake la kifahari. Anaendesha gari katikati ya uwanja akipenya kama nyoka kwenye majani. Akatoa pasi laini kwa Crespo ambaye anachomeka bao la pili. 2-0. Hili ni janga.
Here's Kaka. Oh, he's onside this time. He's got Crespo in support. Here's Hernan Crespo, 2-0. Hernan Crespo, who scored home and away against Manchester United earlier in the competition.
Lakini dakika ya 44 tena Crespo anapokea chipu la Kaka na kwa madoido ya kimataifa anaachia chipu nyingine 3-0. Dunia inasema it's done, Liverpool are finished.
Go down the line. Look at that from Kaka. And what a pass too for Crespo. And what a goal that is. Oh. What a goal that is. Hernan Crespo again from a sublime pass by Kaka. And Milan now playing football out of this world. Nobody can live with this.
Lakini kama vile katika filamu nzuri ya Hollywood, kipindi cha pili kiliandikwa na Mungu mwenyewe. Kocha Rafael Benitez alifanya mabadiliko ya kishujaa, akaingiza mlinzi Hamann, akajenga ukuta mpya na kubadilisha muziki wa mchezo. Chumba cha kubadilishia nguo kiligeuka kuwa chumba cha maombi na matumaini. Steven Gerrard, mtoto wa Merseyside, akawa kiongozi wa kiroho. We have 45 minutes to make history. Let's fight, aliwaambia kwa macho yaliyojaa moto wa mapambano wenzake. Kipindi cha pili kilipoanza, Liverpool kama simba waliotoroka kwenye mtego. Dakika ya 54, Gerrard anapaa juu kama tai, kichwa, goal 3-1. Wimbo wa You'll Never Walk Alone ukaanza kusikika kama sauti ya malaika.
To his left. In towards Gerrard! Hello! Hello! Here we go! Steven Gerrard puts a grain of doubt in the back of Milan minds and gives.
Dakika mbili baadaye, Vladimir Smicer aliyekuwa karibu kustaafu anapiga kombora kutoka mbali, goli 3-2. Mashabiki wa Liverpool walikuwa hawaketi tena.
On play will stop. Hit by Smicer. It's in! It's in! Vladimir Smicer! 2 goals in 2 minutes for Liverpool.
Dakika ya 60 anaangushwa ndani ya boksi, penati. Alonso anakwenda kupiga, Dida anaokoa, lakini rebound inarudi kwa Alonso na anafunga 3-3. Unbelievable, unreal, from hell to heaven in just 6 minutes.
Steven Gerrard and drag them. Oh, saved by Dida, Xabi Alonso! And Mission Impossible is accomplished. Liverpool were 3-0 down, 5.
Wakati huo dunia ilipigwa na butwaa. Wale waliokuwa wametoka nje kurejea hoteli walikimbia kurudi viwanjani. Wale waliokuwa wamesema ni over sasa walikuwa wakiangua machozi. Hatima ilibadilika ndani ya dakika 6 kama ushairi ulioandikwa kwa damu ya shujaa. From agony to ecstasy, from hopeless to heroes. Dakika 30 za nyongeza zilikuwa kama vita ya Armageddon. AC Milan waliweka nguvu zote. Shevchenko alikutana uso kwa uso na Dudek, akapiga mara ya kwanza akaokoa. Rebound akapiga tena kwa nguvu, Dudek akaokoa kwa miujiza.
Serginho with a great cross, Thomason! Oh, what a save! What a save from Shevchenko by Jerzy Dudek.
Haikuwa kawaida, haikuwa ya kawaida kabisa. Ilikuwa kama malaika alikuwa akasimama golini. Kisha zikaja penati, shinikizo likawa kubwa. Dudek anaingia na staili ya Bruce Grobbelaar, wobbly legs, akacheza na akili za wachezaji wa Milani. Penalty ya Pirlo saved, penalty ya Shevchenko saved, na historia ikaandikwa. Liverpool champions of Europe for the fifth time. Mashabiki wa Liverpool walilia, waliruka, walipiga magoti, wengine walikumbatiana na wageni. Mamilioni walilia mbele ya televisheni zao. Dunia ilishuhudia kitu ambacho haiwezi kujirudia kwa urahisi. Steven Gerrard alikabidhiwa kombe na kwa machozi ya furaha akainua Big Ears juu ya kichwa chake. Wimbo wa You'll Never Walk Alone ukasikika Istanbul nzima, ukapenya hadi Ulaya na kila kona ya dunia. This was not just a comeback, it was a resurrection. It was a redemption. It was written in the stars. Liverpool hawakushinda kwa kuwa bora zaidi uwanjani, walishinda kwa sababu walikataa kufa, walikataa kukubali kushindwa, walipigana mpaka mwisho, walithibitisha kwamba katika soka kama maisha hujashindwa mpaka uamue kujisalimisha. This was not football. This was poetry. This was spirit. This was Liverpool. Na hivyo usiku huo ulipoisha, Istanbul haikubaki kama zamani, Liverpool haikubaki kama zamani. Dunia nzima ilibeba hadithi hiyo, hadithi ya kwamba kuna siku moja ambapo timu ilikufa kipindi cha kwanza, ikafufuka kipindi cha pili na ikashinda kwa moyo, si miguu. You will never walk alone, and on the night the truth never did.
Liverpool become only the third club in the history of the competition to win it 5 times and earn the right to keep the cup forever. It's all ours. It is a great night for English football. A second Champions League success in 13 attempts. It may be a starter for more, particularly if England has 5 teams in next season's competition when Fernando Morientes will hope to be a part of it once more. But never mind English football. It's Liverpool's night. They are reunited with a long-lost friend. Old Big Ears is heading back to his place in the Anfield Trophy cabinet.